Utegemezi wa Kenya kwa msaada mno katika sekta ya afya, haswa kutoka kwa wafadhili wakuu kama Gavi, hivi karibuni utatamatika. Ifikapo mwaka wa 2029, Gavi inapanga kukomesha usaidizi wa kifedha na hivyo kuhitaji mabadiliko katika mikakati endelevu ya ufadhili hapa nchini.
Our partners like Global Fund and even PEPFAR are now waking us up and saying, you guys, we may be leaving soon. And for us to leave, for you to continue, you must strengthen your systems.
The health sector needs more financing, but a huge proportion of our investments need to go to health promotion, ensuring that we are preventing diseases.
Ikikadiriwa kuwa asilimia 80 ya huduma za afya zinatolewa katika hospitali ya ngazi ya kwanza katika jamii, mkakati wa serikali wa kuzuia magonjwa na kukuza afya unaonekana kuwa bora. Hata hivyo, miaka 22 baada ya tamko la Abuja, sekta ya afya inajitahidi kupata asilimia 15 ya bajeti ya taifa iliyopendekezwa. Kwa sasa sekta ya afya ina mgao wa shilingi bilioni 121.1 wakati UHC ina mgao wa shilingi bilioni 43.9.
The way to do that is to really look at, out of the 315 primary care networks needed across the country, and how many are established. Out of those established, how functional are they?
Wakati bajeti inaweza kuongezwa jinsi inavyopendekezwa, ugawaji wa sekta ndogo unafaa kuzingatiwa.
Most of our budget, it's like lump sum, public health or medical or preventive. Within that preventive, we need to see a separated budget line and with a cost. And that cost must be informed by the need. Like for example, under HIV, what is our need? What is it that we have? Where is the gap?
Wito wa mpango endelevu unaongezeka huku washikadau wakieleza wasiwasi wao kuhusu mwelekeo wa sasa.
Imagine if we could cut the occurrence, reduce the occurrence of diseases like diabetes, high blood pressure, cholera, diarrhea, malaria, HIV to be 1 out of 10, then we can afford. But at the current rate, I can tell you, it's only a matter of time before we realize that our health system cannot break even.
Daktari Stephen Mule, mwenyekiti wa kikao cha wabunge cha kifua kikuu barani Afrika, anatarajia kuongezeka kwa mgao wa afya katika mwaka ujao wa fedha, lakini anasisitiza haja ya kuboreshwa kwa uwajibikaji wa kaunti.
Once they receive the block money, the amount of money which goes to the health sector is very little. We are not saying that we want to micromanage counties. What we are saying is that can you give us a sense why we cannot ring-fence the money?
When we begin the budget making process, do we do analysis of the current one that we have? Did it give us a result we wanted? No. So do we still commit more money? Do we reduce or do we add?
Huku Rais William Ruto akitarajiwa kutekeleza huduma ya afya kwa wote mnamo Januari mwaka wa 2024, mamlaka ya afya ya jamii inapaniwa kuwa mfadhili mkuu.
Every Kenyan, even those who today cannot afford nothing, they will have a health insurance. The people who are paying 500 will come down to 300.
I will be key to see how the spirit of NHIF will be looked at in that budget, and we'll be keen to see once the budget policy paper comes to the House how it is.
Hitaji la dharura la kuongezeka kwa ufadhili wa afya nchini Kenya linadhihirika huku taifa likikabiliwa na changamoto ya kujitenga na utegemezi wa wafadhili. Kwa hivyo, bajeti ya mwaka wa fedha wa 2024/25 inapaswa kuhakikisha uendelevu na mafanikio ya huduma ya afya kwa wote. Ben Kirira, K24, makala ya Siha Yangu, Nairobi.